Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, bado tuendelea na mazungumzo ya al-Imam Al-Hasan Al-Basri, asema maneno kama haya: ihdharu taswifa ayuha nnas, enyi watu, ihdharu taswifa fa inni sami'tu ba'd as-salihina yaqul nahnu la nuridu an namuta hatta natuba thumma la natubu hatta namuta. Subhanallah, asema tahadharini kuchelewesha kufanya ibada, tahadharini kuchelewesha kufanya mema, tahadharini kuchelewesha kutaka toba kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Usiseme nitafanya nitafanya nitafanya, ukitahamaka hukufanya lolote. Asema kwa sababu mimi nimewasikia baadhi ya waja wema wakisema mwanadamu kawaida yake huwa aishi na tabia hini, nahnu la nuridu an namuta hatta natuba, mistaki kufa mpaka ntubie. Huwa wasema namna hiyo, Mungu asinijalie nife mpaka nitubie. Badala aseme nitubie kisha kifo kije mimi nishatubia, asema mimi nitaka nisife mpaka nitubie. Kwani utaletewa barua wewe? La. Na si msemo huo wanaosema, lakini wasema nahnu la nuridu an namuta hatta natuba thumma la natubu hatta namuta, baadaye huwa hatutubii mara tumekufa. Wengi walokufa nembo yao huwa ni hini, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Wengine laula akhartani ila ajalin qaribin, sababu hakujiandaa kwa kuchelewesha chelewesha kwake. Nitatubia, bado iko time na azma kwenda hija. La, toba, amali njema, mambo mazuri hayatakiwi ucheleweshe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia sari'u ila maghfiratin, fanyeni haraka. Njia zote zimeandikwa speed kills, haraka huua, ila njia ya kwenda kwa Mungu umeambiwa sari'u, fanya haraka, nenda mbio. Fafiru ila Allah, kimbieni mwendo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwenye akili siku zote hacheleweshi amali, hacheleweshi mema, hacheleweshi tauba saa zote. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa asema katika hadithi, inni la astaghfirullaha kulla yawmin mi'ata marra, mimi namtaka msamaha. Riwaya nyingine asema astaghfirullah wa atubu ilayhi, nataka istighfari na nataka toba kila siku mi'at marra, mara 100. Naye ni Mtume ambaye sallallahu alaihi wasallam ameambiwa liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Lakini atuonesha kwamba yule ambaye kwamba yeye ana hamu mazuri kwa Mwenyezi Mungu huwa saa zote akileta toba. Na ndio wale watu wa Quba wakasifiwa, wakaambiwa fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin au wallahu yuhibbul mutatahhirin. Qiraa zote mbili ziko. Kutubia yatakiwa mwanadamu saa zote atubie. Tubia kwa ajili uwe ni katika watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu awapenda. Mwenyezi Mungu apenda wenye kutubia. Mwenyezi Mungu apenda wenye kutaka msamaha kwake yeye. Bal wale wenye kuleta istighfari kwa wingi ndio huwa ni sababu ya kuruzukiwa wengine. Ikiwa ni sababu ya kuruzukiwa wengine, je wewe? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi atuambia mwenye kusema astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa arrahmanur rahim wa atubu ilayhi rabbi ighfirli mara 28 kila siku, kila siku mara 28, basi yeye huwa ni sababu ya wengine kupata riziki. Yeye huwa ni sababu ya wengine kupata riziki. Je, ikiwa ni wewe mwenyewe? Ikiwa wewe itakuwa ni sababu ya wengine kuruzukiwa, maana wewe ni zaidi. Kwa hiyo Haitakiwi mtu kuchelewesha kusema mimi inshallah nisife mpaka nitake msamaha. Kitahamaka umekufa na msamaha hujataka. Inshallah nirudi kuswali kabla sijafa. Ukitahamaka umekufa hujarudi kuswali. Inshallah nitoe sadaka kabla sijafa. Ukitahamaka umekufa kabla hujatoa sadaka. Inshallah nifanye mema kabla, fanya kabla ya wakati haujakufikia ukawa watamani kisha. Na nikupe faida moja. Wajua wale wenye kutoa sadaka kabla ya kumfurahisha yule, Mwenyezi Mungu hukupa furaha wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wale wenye kutoa kwa siri na kwa dhahiri, awaambia la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawapati hofu wala hawapati huzni. Ukimsaidia mtu Mwenyezi Mungu kuondoshea huzni, stress zile. Kila ukisaidia mtu Mwenyezi Mungu kuondoshea stress wewe. Usione umemfariji yeye, wewe wajifariji wewe min haithu la tadri, kwa namna ambayo kwamba wewe hujui. Na mangapi yametokea kuonesha faida ya mtu kumsaidia mwenzake. Nakumbuka bwana mmoja aliwahi kwenda England kufanyiwa matibabu. Alipochekiwa akaambiwa huu moyo wako watakiwa ufanywe operesheni kubwa sana, na yaliyoko mawili, kuna kufaulu na kuna kufeli. Kufaulu tuna percentage 30, 30% peke yake. Yaani kufeli kwingi kuliko kufaulu, lakini tutajaribu. Na ukibaki hivi hivi wewe tutakupa miezi miwili tu, nenda zako. Ule bwana akamwambia, maadamu namna hiyo, naomba munipe ruhusa nirudi nyumbani nikaage familia yangu, nikalipe yale madeni ambayo kwamba nadaiwa, nirudi zangu, alafu nifanye hiyo amalia tena, yallah nitawakkala ala Allah. Ule bwana akarudi. Alipokuja huku akaonekana ameingia nyumbani. Wajua tena wewe kushakuambiwa karibia kufa, huwa huna sura za kuteka tena. Ile ikiwa wewe ni mtu ambaye kwamba wajua maweko yako kule kiyama ni yapi, utakuwa na furaha kama kina Bilali walikifurahi walipoona wao hufa, kwa sababu wajua wendapi. Lakini ikiwa wewe hujijui na wajua mabaya ni mingi kushinda mazuri, huwa muoga. Ule bwana alipoingia nyumbani, watu wakaona na hasira hasira, wakamuuliza nini, akawaelezea ile hali. Siku hiyo katika kutoka akamuona mama maskini katika mwahitaji haya madude ya nafathati, haya madude ya mataka, pipa la taka. Waona, fungua mfuko huu akitoa vitu akitia kwenye mfuko, fungua mfuko huu akitia vitu. Akamsogelea akamuuliza, mama, wafanya nini? Asema, mimi nina watoto mayatima, leo takriban karibia mwezi hawajala nyama na walilia wataka nyama. Sasa naokota hii mifupa, mifupa angalau nkawachemshie supu. Yuokota mifupa ya takani ende akawachemshie supu mayatima. Yule likamchoma sana, akamwambia na kuomba billah nifuate. Wakaenda mpaka bucha. Akamwambia, kwani wewe hitajia watoto wako wahitajia nyama kiasi gani? Akamwambia, nataka kilo ya watosha. Akamwambia yule mwenye bucha, mimi nalipa kiasi cha mwaka mzima, huyu kila siku achukue kilo 2, kila siku mpe kilo 2 kwa muda wa mwaka. Akamlipia ule mama, naye akamwambia inshallah na wewe Mwenyezi Mungu atakuondoshea dhiki ulionazo. Basi ule baba akarudi nyumbani. Kurudi lakini ameanza kubadilika, hata sura zimeanza kubadilika, sizo zile sura. Akamuuliza wale watoto, baba umefanya nini leo twakuona sura nzi? Akamwambia mimi sikufanya jambo lolote ila nimemwona maskini nikamsaidia. Akasema basi na Mwenyezi Mungu amekubadilishia mambo yako. Akamwambia inshallah. Akasafiri akarudi London kwenda kufanywa vipimo. Ule daktari amwambia, umeenda hospitali gani wewe? Akamwambia mimi sijaenda hospitali. Akamwambia haiwezekani, haiwezekani bwana, usituteze shere, tuambie ile hospitali ambayo kwamba imekufanyia matibabu na sisi tuijue. Kwamba mimi sina hospitali niloenda. Hospitali niloenda mimi nimeenda nyumbani nikawaaga familia yangu nikalipa deni langu. Kuna jambo gani wewe umelifanya? Akamwambia jambo nilolifanya sikumbuki kwamba kuna jambo la zaidi la matibabu lolote mimi nimelifanya. Haiwezekani, lazima kuna jambo si la kawaida. Akamwambia nilimuona mama mzee ana dhiki nikamsaidia. Akamwambia hilo ndo limekutibu. Lakini si twashangaa tiba hii imekuja vipi vipi? Asema mimi nimemfariji huyu, si twajua mwenye kupoza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ule bwana akaambiwa, wewe ulikuwa una maradhi ambayo kwamba haiwezi kutibika na sasa huna asili ya maradhi. Huyu alimsaidia mtu kwa mwaka mmoja tu. Wewe ukimsaidia mtu miaka yote itakuwaje? Kwa hiyo unapomfariji mtu hakika wajifariji wewe na wewe mwenyewe hujijui. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.